Amiri, Amiri, Amiri. Salamu alaikum, salam tabiari. Habari za masiku. Kumbe huko huko na nyumbani au wanasemaje? Naona uko na vijana.
Hapa ni Hadi Enterprises, tunatokea Tanga, tunashughulika na utengenezaji wa bidhaa tofauti tofauti za mwani. Hapa tuna mafuta ya mwani ya mgando, tuna sabuni za karafuu, mchele na papai, tuna alhudi body lotion, tuna unga wa mwani ambao ni huu hapa unga wa mwani. Pia tuna vidonge capsule za mwani. Hii ni capsule, ni vidonge vya mwani ambao mwani una balance pressure, unaweka sukari vizuri mwilini, mambo ya joint, vidonda vya tumbo, afya ya moyo na tezi, na kuondoa mafuta yasiyohitajika mwilini, yani cholesterol. Na kama hamna shida yoyote, mwani unaondoa sumu mwilini. Pia tuna viungio vya chai ambapo ni hivi hapa. Hii inaita chai mwani, ni mchanganyiko wa viungo. Karibuni. Mwenye maswali?
Hata hizi nazo
Ah, hizo crisps za kawaida za mwani.
Hasa mimi nitaka kujua. Yaani ukisha kama hivi vidonge hivi si yaani viko special kwa kutengeneza mwani. Hasa ukishachukua mwani watengeneza wewe mwenyewe ama wapeleka kiwandani kutengeneza?
Sisi wenyewe tuna kiwanda.
Vya vidonge vya mwani. Hatuwezi kufahamishwa hivyo kutengeneza au ndio mambo process kubwa?
Process kubwa, ndio maana Mungu akipenda, inshallah mwakani tutakuja na screen TV. Ina maana mtaona yale matukio tulikuwa tunafanya kiwandani, tunavyotengeneza, tunavyoandaa kitu, ina maana mtasomea kupitia hivyo. Hiyo ni scrub ya chako, scrub ya mkaa, sahani mezani. Haya, karibuni.
Wanafunzi wanaopenda kwenda kusoma nje ya nchi, sisi tupo kwa ajili ya kuwasaidia hizo kazi. Na hapa katika maonyesho yetu haya ya elimu ya juu tupo na chuo cha Parul University. Chuo chetu kipo India. Chuo chetu kina offer program zisizopungua 450 kwa michepuo yetu ya science, arts, biashara, lakini nyinyi wana transfer ni kwenye moja kwa moja katika kozi gani wanafunzi sasa wanaweza kusoma chuo cha Parul. Wanafunzi sasa wanaweza kusoma chuo cha Parul kwa kumaliza na PCB ambaye amepasi na physics. Kwenye chuo chetu anaweza kasoma pharmacy, nurse, radiography, madaktari wa mionzi pamoja na optometry, wale wanaohusika na masuala ya macho. Mwanafunzi alomaliza na chemistry biology ambaye hana physics, sawa, kwa anaweza akasoma anesthesia critical care, na hata PCB pia anasoma zote hizi eh. Anasoma renal dialysis, madaktari wanaohusiana na masuala ya figo, wale wataalamu wa masuala ya figo, cardiac care technologies, wataalamu sana na masuala ya moyo, yes, wanatibu moyo, pia masuala ya emergency medical service, madaktari wa huduma za dharura ambao wanaotembea na zile ambulance pamoja anakuwa kwenye hospitali vitengo vya emergency. Pia kuna neuroscience wanahusiana na masuala ya brains, spinal cord. Hizo sio lazima physics, angalau umepasi kwenye wataji CBT anaweza kuchukua. Medical lab technologies pia wanaweza kuapply pamoja na operation theater technology, wale wanaohusiana na vifaa vya kufanyia operation kwenye zile vyumba vya operation. Kwa wanafunzi wa chemistry biology wanaweza kufanya hivyo vitu. Wa physics anasoma vyote hivyo, anachagua anachokitaka mpaka optometry pamoja na radiography. Ambao hana physics ambaye hawezi kuchukua optometry, radiography wala kusoma nursing wala pharmacia. Kwa hiyo na nyingine mtu akachukua applied science, anaweza akasoma biochemistry, masuala ya industry chemistry, watu wa viwandani, unaweza akawa forensic science, watu madaktari wanahusiana na masuala ya criminal issues. Kwa mfano labda tufanye mtu amefariki hafla, ameonyeshwa sumu. Kwa hiyo forensic lazima aje kuja kutoa majibu, achukue ule mwili akafanya examination, akaipime sumu aina gani, aje kutoa majibu kama kweli ametoka sumu. Kama amechomwa kisu, anahusika na kuna kupima zile fingerprints, kama anatembea kwa miguu anapima mpaka footprints. Sawa, hawa ni watu wa forensic science pia wanasoma hapa, watabifikia wanaweza kusoma masuala ya genetics, geologies, chemistry yenyewe, environmental science, public health, zote anaweza kusoma. Hizo ndo baadhi ya kozi zinatoka kwa wanafunzi wa michepuo ya science wa PCB pamoja na CBG. Sasa depend na ufaulu wako. Kama una pasi ya chemistry, biology, mfano na D na E, unaweza kusoma hizo nilizokuambia. Kama una D ya E ya kama una E ya physics na D chemistry, unaweza kusoma hizo zenye mwendelezo wake hapo mbele, lakini standard ya nchi.
Huwezi ukapata sheria 14 sio 15 unaenda kwanza diploma kama hapa ndani inapokuwa. Na ili uende kule lazima tuombee TCU. TCU ndio wako authorize bado kupata NOC. Ndio inaitwa no objection certificate, maana kwa huna kipingamizi. Hata ukienda kusoma ukirudi hapa cheti chako kinakuwa recognized na TCU. Maana ukipeleka TCU na kiverify unaweza kufanya kazi ndani ya nchi. Kwa serikali ya nchi ikakutumia kama mtaalamu wetu, kama daktari wa figo, kama daktari wa moyo, whatsoever ambacho nawishi kuwa.
Tanzania Institute of Project Management ni chuo ambacho kinajihusisha na usimamiaji wa miradi. Kinatoa elimu kwenye ngazi ya certificate. Hawa ni kwa wanafunzi waliomaliza form 4 lakini wamechagua wasiende chuo, wasiende form 5 na form 6, wanasoma hapa. Diploma ni wanafunzi waliomaliza certificate wamekuja hapa, au wametoka form 6 lakini bahati mbaya matokeo hayajawa rafiki. Hii bachelor ni wanafunzi waliotoka diploma ya aina yoyote, chuo chochote anaruhusiwa kusoma kwenye hii bachelor, au ametoka form 6 kama nyie, matokeo Mungu amejalia akawa ni mazuri, mnaruhusiwa kusoma hapa. Tunasoma vipi? Tunasoma kwa njia kuu mbili kwenye ngazi zote, kuanzia certificate pamoja na kuelekea diploma mpaka master. Tunasoma theory darasani, wale wanafunzi wanafundishwa kuhusu mambo ya miradi darasani wanafundishwa. Lakini cha pili tunasoma ni work. Kwa kuwa chuo chetu kwanza sifa ya kipekee kwamba kina connection na taasisi mbalimbali binafsi pamoja na serikali. Wanafunzi wanachukuliwa wanapelekwa kwenye hizo taasisi, waenda kufanya kazi kuhusu kile cha kusoma darasani. Mfano, umesoma mambo ya masoko, ukifanya mradi wowote, biashara yoyote, lazima ujue soko lake lilipo. Hata ukianzisha duka sasa hivi lazima ujue unawauzia kina nani. Hayo ni mambo ya miradi na mambo ya biashara. Kwa hiyo wanafunzi wanachukuliwa waenda kwenye hizo taasisi mbalimbali wakafanye kazi, si ndio? Kwa hiyo inakuwa inajirudia kila kipande mtakachokisoma darasani lazima mkakifanyie kazi. Kupitia hizo kazi ambapo mna hizo taasisi, kuna watu watapata ajira. Kwa sababu gani? Uwezo wenu unaonekana kwamba fulani fulani na fulani una uwezo mkubwa. Kwa hiyo kuna watu wataingia mikataba ya ajira moja kwa moja na wanalipwa, na siku akihitimu wanakuwa na ajira moja kwa moja. Labda useme hamna, mimi kuajiriwa sitaki, nataka nijiajiri mimi mwenyewe. Vigezo vya kusoma hapa ni D4 ukitoa masomo ya dini na Kiarabu, lakini kwa nyie form 6 ina maana nyie mnatakiwa mje bachelor moja kama tusema ni degree. Vigezo vya kusoma hapa unatakiwa uwe na simple pass ya pointi 4. Nikisema pointi 4 mnaelewa kufuata hapo, ndio? B na pointi 4, C ni pointi 3, B ni pointi D ni pointi 2, ndio? E ni pointi 1, S ni 0.5, alafu F ni hamna kitu, ndio? Ina maana pointi 4 ni kuanzia kama D2 wastani. Ina maana una uwezo kusoma hapa. Ni combination ya aina yoyote, hatuchagui science wala art. Na kama kusoma huku tusema ni kutoa ni masomo ya dini na Kiarabu, kulobaki masomo yote unasoma art au science. Sasa kwa nini hii programu imeletwa? Tunazungumzia kwamba ukiangalia kwenye vipaumbele vya serikali kwa sasa hivi kwenye ile ajira, tunasema vipaumbele vya ajira, hii hapo unaikuta. Kwa nini hii unaikuta hii kwa sasa hivi? Nadhani nyinyi ni mashahidi kwamba Tanzania kuna vyuo vingi zaidi ya 100 au zaidi ya 500 kwenda mbele, na kila mwaka kuna wahitimu wengi wanahitimu, si ndio? Na watu wanakuwa na matokeo mazuri sana tu, lakini changamoto inakuja kwenye ajira kwamba watu wahitimu ni wengi, lakini ajira ni nyingi, ni chache. Unakuta kuna wanatangaza, mfano tunahitaji na watu 10 mfano kwa ajili ya kuwaajiri kwenye sehemu fulani, wanaojitokeza kuomba ni watu kuta 500, si ndio? Na wote sio wana sifa sawa sawa, au yani sifa kubwa. Kwa hiyo ina maana kuna watu wanakosa ajira, sio kwamba hawana sifa, sifa wanazo, lakini nafasi ni chache watu zinazohitajika. Je, wale wanaokosa wanaenda wapi? Lazima wao wameandaliwa misingi ya kuweza nini kuajiriwa na kunini kujiajiri wao wenyewe. Kwa nini tunaleta mambo ya miradi? Miradi imekuwa ni kipaumbele kwa serikali kwa sababu hawezi kuja kuajiri mtu mmoja kukulipa kila mwezi 500,000 kwa mwaka anakuwa umechukua milioni 6 wastani, si ndio? Lakini kama kuna vikundi mbalimbali vipo, mfano mtaani kwetu kuna vikundi vya vidogo vidogo vya ujasiriamali, hiyo ni miradi pia. Kuna wanaofuga, kuna wanaotengeneza sabuni, mafuta hayo, wengine ni wapishi mahoteli, wengine ni wakulima, si ndio? Hiyo ni miradi, hizo ni biashara ambazo wanazifanya watu kwa lengo sio tu kuwasaidia wao kina jamii, si ndio? Lakini nyinyi ni mashahidi, kuna sehemu unasikia bwana, kuna mradi ulianzishwa, kuna kikundi kilianzishwa, lakini baada ya miaka 2 kile kikundi kimekufa. Maanake nini? Wale walioanzisha huo mradi hawakuwa na elimu kuhusu mambo ya miradi, au elimu walikuwa nayo, lakini jinsi ya kusimamia miradi walikuwa hawajui, au kuna changamoto waliipata ikashindwa, ikawafanya wao washindwe kuendelea. Tunawasaidiaje? Na maana lazima wawe na elimu hizi hapa. Kwa hiyo ina maana serikali wakisikia sehemu yoyote kuna mradi umeanzishwa, wanakuja kuweka nguvu, kwa sababu wanajua hapo hawamsaidii mtu mmoja, wanasaidia kundi kubwa La watu. Mradi au kikundi kinaanzia watu 20 kwenda mbele. Ina maana wakipata vikundi vyao 100, hapo ni wastani wa watu kama 1,000. Unaona, kuliko kuja kuajiri watu wangapi? Watu 10 kuwapa mshahara kila mwezi, ile pesa yote inachukuliwa, wanapelekewa watu wenye miradi yao. Miradi ipo midogo, ipo saizi ya kati na miradi ipo mikubwa. Wewe ukisoma unaweza ukaajiriwa, na ukiajiriwa ufanyakazi kazi wako ni mkubwa, kwa sababu uzoefu unao. Umepata wapi? Tumesema tangu unasoma unasoma, lakini pia unafanya kazi ulichokisomea. Na maana siku ukiajiriwa wewe, ukienda ofisini, sio kwamba lazima utumwe kufanya kitu fulani. Kuna mtu akifika ofisini sasa hivi kama hajatumwa kufanya kitu fulani haelewi anafanya nini, lakini wewe ukishafanya kazi ukiona mambo yanapokuwa. Kwa hiyo ina maana kuna watu wamesoma program mbalimbali kwa sasa hivi, wanahitimu mambo ya bachelor, mambo ya degree, lakini wamejiandaa kwamba mimi nikimaliza nikapata ajira sehemu fulani, si ndio? Ina maana siku akikosa ajira, yeye maisha yake yameharibika, kwa sababu haelewi nini afanye. Hata ukimpa milioni 1 sasa hivi umwambia bwana, hebu tumia hapa, fanya kitu chochote ili kikusaidie, haelewi. Mimi 50,000 mimi naweza nikaifanyia moja mbili nikapata elfu nikapata 100,000. Hii 100,000 nitaifanyia moja mbili tatu nikapata 500,000. 500,000 nitaifanyia moja, nitafanya kadhaa kadhaa kadhaa, napata milioni 1. Ina maana huyu ana advantage, anaweza kujiajiri, anaweza nini kuajiriwa. Na mambo ya miradi yamekuwa ni kipaumbele kwa sababu kwanza yanasaidia watu wengi, ndio. Lakini mradi pia hao ambao hawana hizi elimu ambao wanasikia miradi mitaani, unasikia kwamba wewe upo wilaya Chake hapa, si ndio? Au uko sehemu gani? Mkoani. Wewe unaweza kuwa uko mkoani sasa hivi, lakini ni shahidi hapo mkoani kuna vikundi vipo, kwa kuna vidogo vidogo vya miradi, lakini wewe huvijui. Maana nini? Ni kwamba hawa hawana elimu.
Cha Zanzibar, chuo kikuu cha pekee cha serikali cha Zanzibar ambacho mkuu wake wa chuo ni Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Ali Hassan Mwinyi, Ali Hussein Mwinyi. Makamu mkuu wa chuo ni Profesa Mohamed Makame Haji. Unaona? Hiki ni chuo cha serikali. Zanzibar kuna vyuo vitatu vikuu, vyuo viwili ni private ambayo ni ZU na Sumeti, kama mmetoka Sumeti huko. Cha serikali ni chuo chetu pekee, chuo cha nyonge hiki. Hata mwalimu wenu amesoma hapa, japo wana changamoto chache. Katika chuo chetu kina digrii tofauti na katika nyanja tofauti. Kuna nyanja ya utalii, kilimo, afya, yani udaktari, na uhasibu na fedha, ujasiriamali, uandishi wa habari na nyinginezo. Na pia tumeanza tuna cheti mpaka PhD kama mnasikia, na au ni shahada ya uzamivu. Lakini katika hizi fani zote hizi, ili mwanafunzi aingie, basi kunahitaji ufaulu mzuri, lakini pia ufaulu mwanafunzi anategemea kombi yake aliyechukua. Nyewe zenu naita kombi, sasa hatuzijui nyewe kombi anayesomea. Kwa mwanafunzi ambaye amechukua kombi ya PCB kwa mfano, huyu mwanafunzi anaweza kusoma afya, lakini afya yenyewe ni itamruhusu, kwa mfano amepata D zake tatu za form 6, D tatu atasoma daktari wa kinywa na meno na daktari wa binadamu. Kozi hizi mbili peke yake zitamruhusu mwanafunzi wa PCB kusoma daktari. Lakini ukasema daktari wa ukisema nursing, daktari wa labu mchanganya madawa yale, au daktari wa environmental health wale tunasema mabwana afya na mabibi afya wale, naona basi wale, ili mwanafunzi asome pasi zile, hata kama form 6 PCB, basi lazima kemia yake iwe na C. Daktari wa binadamu na daktari wa kinywa na meno atasoma. Lakini kozi tatu hizi, laboratory, nursing, environmental health, kwa mwanafunzi aliyetoka form 6 aliyefaulu vizuri PCB, kemia yake lazima iwe na C. Ikitokea bahati mbaya kwamba mwanafunzi hakwenda degree moja kwa moja, ameskip form 6 yake, basi atarudi diploma miaka 3 kwa kozi za afya. Kuna clinical officer, ya kozi za afya zote zile, kwa mwanafunzi ambaye hakuwa na sifa za kuna degree moja kwa moja, akitaka kusoma kozi za afya basi atasoma miaka 3 hapo. Lakini pia kuna baadhi ya kozi lazima physics, yani masomo ya sayansi lazima ukijumlisha chemi bio basi C ziwemo, physics ikiwa D, hesabu lazima iwe D. Wengine wanasoma physics wanasoma engineering science, unaona, basi hizo lazima ina D, lakini chemi bio lazima C iwemo katika kozi za huku diploma na physics iwemo. Lakini pia kuna kozi nyingine za daktari wa wanyama, Wanyama naye pia anaambiwa awe na B ya biology na C ya kemi, jiography na nyinginezo zile. Kwa ufupi, mwanafunzi wa anayesoma afya kutoka form 4 basi awe na pasi tano: kemi, bio, physics, hesabu, geography. Asiyesoma physics wanasoma engineering science kwa kozi za afya, ila kwa kozi hizi za art inategemea mchupuo wako. Anatakiwa mwanafunzi principal pass mbili. Principal pass maana yake ni D, sio E, eh? D mbili. Unaweza kusoma utalii, unaweza kusoma IT ya kawaida, unaweza kusoma mambo ya fedha, mambo ya manunuzi, mambo ya uandishi wa habari, ukaa kama vile Ali Kamwe au Ahmed Ali. Unamjua Ali Kamwe? Yule Ahmed Ali wa Simba yule, wote wamesoma uandishi wa huyu nini, mass communication, kwa sababu journalist au mass communication si umbea tu kama unavyosema, mawio si mawio, unakuwa msemaji wa taasisi. Kama si hapa msemaji wetu wa taasisi ni yule kule bibie, yule ndio msemaji wa chuo. Unaweza kuwa msemaji wa serikali kama alivyokuwa marehemu yule Charles Hilary alikuwa ni msemaji. Wale wote wamepita kwenye mass communication au inaitwa international relationship. Na sisi chuo kozi zetu zote uzuri wenyewe inatoa lazima tumsome entrepreneurship. Kwa sababu gani? Ili mwanafunzi akitoka chuoni kwetu asiwe na dhana ile ya kuajiriwa serikalini. Ajira zipo lakini chache. Zanzibar sasa hivi kuna watu milioni na wanaomaliza shule Zanzibar nzima sijui milioni ngapi, wataajiriwa wote? Hawaajiriwi wote. Kwa hiyo na ndio maana kozi zetu sisi lazima wanafunzi tumsomeshe ujasiriamali ili akimaliza chuo aanze mwenyewe kujiajiri huku akisubiri riziki ya serikalini.
Swali la kwanza, wewe kama mwakilishi wa chuo cha SUZA, na kwa changamoto zilizojaa sasa hivi shule kwamba kama mzazi anaogopa kumpeleka mwanae chuo fulani kwa sababu ana tabia za maadili na kusuka, kwa nini kufaulu? Je, unatupambaje sisi kama watahini watarajiwa Ehe, unatushawishi kwamba kuja SUZA kwamba kuna maadili na uongozi.
watarajiwa wa vyuo?
Hilo ni swali la kwanza, lakini swali la pili pia tunatarajia kumaliza masomo yetu haya form 6 tunatarajia kuingia maisha wapi?
ya form 6 au ya shule Ya mtaani.
Ambapo chuo chochote kile pengine nje SUZA. Je, SUZA kama SUZA kuna yani mipango yenu ni ipi? Na kuna changamoto gani ambazo zipo katika chuo zenu ambazo tunaweza kutupa sisi before kabla ya kuja kujiunga, ili tuweze kuzitatua kama kujiweka sawa katika hali?
Haya, SUZA kama SUZA au vyuo vingi sasa hivi, vyuo vingi sasa hivi vimeambiwa vianzishe dawati maalum la kijinsia kusudi kupunguza changamoto hizi za udhalilishaji wa wanafunzi, ikiwa wa kike, ikiwa wa kiume. Unaona? Kwa hiyo hapo mwanafunzi yoyote ambaye ameegea chuoni katika chuo chochote amepata hali hii, changamoto ya udhalilishaji, anaruhusiwa kwenda katika dawati na kumripoti yule ambaye amemfanyia ule udhalilishaji wa aina yoyote. Unaona? Udhalilishaji wa aina yote kumripoti mwanafunzi wala sio dhambi. Wewe unamripoti na yeye atachukuliwa hatua za kinidhamu. Na kama jana katika msikiti wa Ijumaa hapa tuliposwali hapa, yalizungumziwa hayo. Wanafunzi wengi wanapoingia vyuoni wanabadilika au wanaathirika na mazingira ya vyuo, iwe ndani ya nchi yetu au nje ya nchi yetu. Mwanafunzi anatoka nyumbani akiwa na maadili mazuri, lakini anapofika chuoni tayari mazingira ya chuo yanamuathiri kwa kupata mashoga, kwa sababu utapata mashoga na marafiki wa aina tofauti. Ni wewe mwenyewe sasa na akili yako utakayoweka. Lakini kwa upande huo, vyuo vingi kama sisi SUZA tunalo dawati la kijinsia kwa mwanafunzi yoyote kumripoti anayehusika na tukio lile. Lakini na changamoto nyingine, wanafunzi mkipata hizi changamoto mnaogopa kuziripoti kwa sababu mwalimu atapiga sapu kwa mfano na mimi naogopa mwalimu fulani atapiga sapu, na hiyo basi ukiogopa tayari, ukiingia uoga tayari, yule mwalimu ataendelea kukufanyia wewe Udhalilishaji, kwa sababu unaogopa, kwa sababu yeye ameshika mpini, wewe umeshika makale. Lakini mwanafunzi anatakiwa asiogope, kwa sababu ile ni hii ni maisha yake. Ukimwogopa, ukiogopa kwa sababu mwalimu atakufanyia udhalilishaji, atakuharibia katika maisha yako. Mripoti, dawati lipo masaa yote. Huwezi kumripoti moja kwa moja, mtafute rafiki yako au mwalimu wako mpenzi, usimtaje, mtaje hasa kwa jina, mwalimu fulani anamfanyia hivi moja mbili tatu, atachukuliwa hatua za kinidhamu. Kwa hilo anakuambia kwamba msihofu, lakini kwamba lazima tu mripoti. Ukisema mie naogopa, unaona utaendelea.
Wanafunzi kuweza kuomba vyuo, kwa sababu ili mwanafunzi aombe chuo anatakiwa awe na matokeo ya kidato aidha cha nne au cha sita. Vyuo kuna certificate, kuna diploma, kuna degree na masters na kuendelea. Ili mwanafunzi adairiwe kwenye chuo chochote cha Tanzania ni lazima awasilishe nini? Matokeo yake ya kidato cha nne au cha sita. Sasa sisi kama Baraza la Mitihani tumewezesha mfumo ambao vyuo vyote vinapata matokeo yetu kupitia huo mfumo. Kwa hiyo mwanafunzi akienda kwenye banda la chuo chochote hapo haulizi majina yake kwamba anaitwa Abdurrahmani bin nani bin nani, anaulizwa namba yake ya mtihani. Mwanafunzi atasema tu S 1224/0043 mwaka 2019. Basi matokeo yake yatatokea pale kwenye mfumo wa chuo, na chuo atafanya tathmini kumwambia hiyo fani ya kozi anataka kusoma sifa anazo ama hana, kwa sababu vyuo hivyo wanadahili wanafunzi kulingana na matokeo. Naona kuna kozi watakwambia wanataka ufaulu wa nini wa masomo ya sayansi at least matatu, watakwambia physics, biology na chemistry awe na point minimum point 9. Wakisema point 9 maana yake minimum ni C3. Kwa hiyo kuanzia C3 kupanda juu, hivyo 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 hivyo. Kwa hiyo sisi hapa tuko hapa kwanza kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaotaka kuomba vyuo vikuu ama vyuo pia vya kati wanaweza kuomba kwa kupata taarifa zao vizuri, lakini kwa sababu tumeshaweka mfumo, basi ndio maana mnaona hata banda letu halina watu, kwa sababu tayari mfumo tumeshaweka kule, vyuo vyote hawana namna, hawahitaji kuzungumza na sisi, anaingiza namba, anapata matokeo. Kingine sisi hapa pia ofisi yetu makao makuu ni Dar es Salaam, pale maeneo Mikocheni B, tuko pale ndo makao makuu, lakini tuna ofisi pia Dodoma pamoja na Unguja. Unguja ambapo ni karibu, tupo Michezani Mall ghorofa ya 5. Tuko pale tuna kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuko karibu, lakini baraza la mitihani pia tumeweka mfumo mzuri wa ukaribu na wadau wetu ambao ni wanafunzi, kwa maana ya kuweka uongozi ule kutambua uongozi ule wa, kwa mfano mkuu wa shule. Mkuu wa shule kwetu ni mdau mkuu wa baraza la mitihani ambaye ndiye anaingiza taarifa za hao wanaoitwa watahiniwa kwenye mfumo wa PREMS. Kuna mfumo unaitwa Primary Record Manager for Secondary Schools ambao kila skuli mfumo ule upo. Ule mfumo kuna mwalimu ambaye anahusika na kuingiza taarifa zenu nyie wanafunzi kabla ya kufanyika kwa nini kwa mtihani. Mkiingia tu kidato cha kwanza mnasajiliwa kwenye ule mfumo moja kwa moja. Wakiingia form 5 pia mnasajiliwa kwenye ule mfumo. Form 5 wanasajiliwa kwenye ule mfumo kwa kuangalia matokeo ya kidato cha nne. Sawa? Kwa mfumo ule wa PREMS ndio ambao sisi tunatumia kuandalia nini mitihani kwa skuli ya Kiwani 2025 ina watahiniwa 49 wakiwepo wasichana 20 na wavulana wangapi? 29. Na katika hao 49 mmoja ni mlemavu wa macho, wawili hawaoni vizuri maandishi. Wale wawili ambao hawaoni vizuri maandishi, kwa mfano tunawaletea mtihani wenye nini, wenye maandishi makubwa, kwa maana ya low vision. Yule ambaye haoni analetea mtihani wa nukta nundu ili aweze kusoma kwa kufanyaje, kwa kugusa. Kwa hiyo sasa hizi taarifa zote tunazihitaji na ni za msingi, na ndio maana tumeweka huo mfumo. Sasa kwenye taarifa zile kuna majina yetu ambayo tunatumia Kwenye skuli tulioandika kule yanapaswa kufanana na majina ya vyeti vya kuzaliwa, majina yetu. Ndio maana kwenye udahili wa kuingia form 5 ama form 1 tunasisitiza nini? Cheti cha kuzaliwa mwalimu anaposajili mwanafunzi kiweko pale. Jina lako likiwa tofauti kwa herufi moja tu, basi unapaswa kufanya marekebisho. Sasa kuwa na photocopy haimaanishi kwamba una cheti, eh? Si ndio? Kwa siku utakapoumbwa gamba hutakuwa nalo. Kwa hiyo ugamba bana bado ulikwepe kuwa nalo kama cheti, kwa sababu kwa mfano kwenye uhakiki wa utumishi ukiajiriwa tu mdogo wangu, ukifika ukiripoti kazini tu, basi vyeti vyako vyote unakabidhi kwa afisa utumishi, wanavipeleka baraza tukavihakiki. Kwa hiyo tunafanya pia huduma ya verification ya vyeti, na hii huduma kwa taasisi za serikali na sio kwa serikali tunafanya ni bure. Kwa hiyo ukishaajiriwa tu vile vyeti vyote wanakuomba, kama hauna hutaajiriwa, barua ya uthibitisho ya ajira hutapewa. Kwa hiyo unawasilisha vile vyeti, wao wanavituma baraza la mitihani. Afisa mwajiri wa taasisi hiyo ama kampuni anavituma baraza la mitihani. Kwa serikali ni lazima vipelekwe baraza la mitihani, wanahakiki, tunahakiki. Baada ya kuhakiki tunarejesha vyeti vile ambavyo tutakuta vimetuhumiwa, tutavikamata na taratibu zingine za kisheria zinafuata. Kwa hiyo cheti ni muhimu kuwa nacho hata kama una soft copy.
Ni Chuo cha Bahari Dar es Salaam. Chuo chetu maarufu kwa chuo cha mabaharia. Chuo chetu kinatoa kozi mbalimbali kuanzia level ya certificate, diploma mpaka degree. Kama wote tunavyofahamu ni kwamba sasa hivi serikali ipo katika kuimarisha sekta ya uchumi wa bluu. Kwa hiyo chuo chetu kinaenda sambamba na sera ya uchumi wa bluu, kwa sababu ukiangalia kozi zetu ambazo tunazitoa zote zimejiegemeza katika uchumi wa bluu. Kwanza, chuo chetu kinatoa kozi za kuandaa makapteni wa meli, tunaandaa kozi za kuandaa mainjinia wa meli na tunaandaa kozi za mafuta na gesi. Kama tunavyofahamu, mafuta na gesi kwa kiasi kikubwa yanapatikana baharini. Kwa hiyo chuo chetu kinaandaa wataalamu ambao wanafanya utafiti, wanafanya kazi ya kudrill na kuhakikisha mafuta tumeyatoa kwenye maji mpaka yanafika kwa watumiaji. Kwa hiyo hiyo rasilimali tunaitoa. Vile vile tuna wataalamu wa marine engineering. Hawa ni mainjinia wa meli, wanatengeneza injinia na mitambo iliyoko ndani ya meli. Pia tuna kozi ambayo ni combination ya mechanical engineering na marine engineers. Kwa nini? Kwa sababu meli ina mitambo au ina chuma kwa wingi. Kwa hiyo lazima tuwe na wataalamu ambao wamedeal na mechanical, na vile vile meli ina umeme kwa wingi. Kwa hiyo lazima kuwe kuna wataalamu ambao pia wanadili na nini na umeme. Vile vile tuna kozi ya mechatronics engineering. Hii na yenyewe ni combination ya mechanical na electronics. Kwa hiyo kwa sababu meli ina umeme mwingi, meli ina chuma kwa wingi, lazima kuwe kuna mtu ambaye ana utaalamu wa kudili na hivi vitu kwa wakati mmoja. Vile vile kama tunafahamu, mizigo inaandaliwa, inasafirishwa kwa kiasi kikubwa kwenye maji. Hakuna ndege ambayo inabeba kontena, hakuna ndege inayobeba gari. Kwa hiyo mizigo hii yote mikubwa inabebwa kwenye meli. Kwa hiyo sasa lazima tuwe na wataalamu ambao wataweza kuprocess mizigo kuanzia inapotoka mpaka inapofika kwenye destination na kuhakikisha mizigo hii inamfikia mwenye mizigo yake. Kwa hiyo lazima tuandae hawa wataalamu. Kwa hiyo hawa tuna wataalamu tunaita wataalamu wa usafirishaji almaarufu huku njiani, huku barabarani tunasema kozi za shipping, kozi za usafirishaji. Kwa hiyo hawa kazi yao ni kudili na logistics zote za kusafirisha mizigo kwa njia ya maji. Kama kuna swali, karibuni. Ada zetu zina vary kutegemeana na kozi, kutegemeana na level, kuanzia certificate mpaka masters. Chuo chetu bahati nzuri tumeenda mpaka level ya masters. Kwa hiyo unapoanza certificate, ada ni tofauti na anayesoma diploma na anayesoma degree na anayesoma masters.
Kwa level ya certificate the highest kabisa ada ni 1,400,000. Akienda diploma the highest 1,700,000. Na ada ya diploma na ada ya degree tofauti yake pia sio kubwa, kwamba sasa hivi tumejiegemeza kwenye uchumi wa bluu. Serikali inatolea macho sana rasilimali zilizopo kwenye maji. Kwa hiyo kozi zetu zote ziko kozi za vipaumbele kwenye bodi ya mikopo. Kwa hiyo ukitazama kwenye zile kozi za vipaumbele unazikuta kozi zetu zote ziko pale. Kwa hiyo mwanafunzi anaweza akalipiwa na mzazi kama mzazi atapenda, lakini pia serikali imeona pia wale watoto ambao ni familia duni isikose fursa ya kusoma. Kwa hiyo zimewekwa kwenye kozi za vipaumbele na zina mikopo wanaanza kupata kuanzia level ya diploma.
Nyote karibuni mliotujia, ndugu majirani wa Kitanzania.
Muhisi nyumbani mmesha.
Warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hafidh Amrani Juma, natokea skuli ya Kiwani Sekondari. So my fellow students, please ask me simple questions.
Kwa majina pia naitwa Masud Sultan, niko hapa Kiwani Sekondari kama mwanafunzi wa kidato cha sita. Mheshimiwa Rais wa Kiwani Sekondari, naamini leo mlikwenda kusafari.
Ndio,
Je, hii safari ilikuwa inahusiana na kitu gani?
ndio. Safari yetu ya leo ilikuwa inahusiana na mambo ya nini tu maonyesho, yani masomo,
Kivipi yani?
yaani kwenda kujua kwamba baada ya kuhitimu masomo yako ni hatua gani ambazo kwa utazichukua kukabiliana na masomo yako baadaye, yaani kwenda kujiunga na kozi za chuo. Sasa unaenda kuelewa ule taratibu wote ambao huwa utaweza kuufanya baada ya kumaliza masomo yako.
Katika maonyesho hayo ya vyuo vikuu, je, ni vyuo vingapi just ulioviona katika maonyesho hayo?
Ni vyuo vingi sana, mfano kama Microtech pia ni miongoni mwa vyuo ambavyo kwa vilikuwepo.
Je, kama Mheshimiwa Rais wa Kiwani Sekondari, kipi ulichofaidika ulipokwenda katika safari hiyo?
Kwa upande wangu mimi na hata baadhi ya wanafunzi wenzangu, imani yangu ni kwamba wamefaidika na vingi, lakini kwa upande wangu mimi nimefaidika na kuja kuwapa wanafunzi wenzangu nasaha ya kwamba wabezi sana katika masomo ya sayansi na haswa physics and mathematics, kwa sababu kila kombi ambayo kuwa tunaiangalia kwenda kusoma huko mbele, yani kujiunga na masuala ya kikazi inahusiana na masomo ya sayansi, miongoni mwao na physics na mathematics.
Naam. Je, una wito gani kwa wanafunzi wenzako ambao unauongoza chini yako?
Wito wangu kwao ni kwamba ni kuja tu kuwashajihisha juu ya suala zima la masomo ili waweze kufanikiwa mbeleni waendapo.
Asante sana.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Yakub Hamis Haji, ni mwanafunzi wa kidato cha sita. Nipo hapa ni kuelezea mchakato mzima wa ziara yetu tangu tulipoanza mpaka tulipofikia, yani kurudi shuleni. Safari yetu tumeenda salama, tunashukuru Allah na tumerudi salama. Lengo la safari hii ni kwenda kufanya ziara kuhusiana na masuala ya elimu, yani chuo kikuu. Katika safari hii tulikumbana na vyuo tofauti tofauti, kwa mfano chuo cha Abrahman Al Sumait ambacho walituelezea chuo hicho kupata division 1 unaweza kupata scholarship. Tulikumbana na chuo cha DMI ambacho kinahusiana na masuala ya bahari. Tulikumbana na chuo cha Microtech ambacho kinahusiana na masuala ya ufundi. Tulikumbana na chuo cha SUZA ambacho ni chuo kikuu cha Zanzibar, kimetufundisha mambo mbalimbali. Safari hii tulikwenda na katika safari yetu nzima, mchakato mzima safari yetu ulivyoenda, tumejifunza mambo tofauti tofauti. Lengo la safari hii, miongoni mwa jambo ambalo tumejifunza ni kuona jinsi gani tunaweza kupambana, kwa sababu tumeona kozi tofauti tofauti ambazo zinahusiana na taasisi zetu za CBE pamoja na PCB. Sasa wametuelezea mkakati mzima, vigezo gani ili tuweze kuingia chuo kikuu, na vigezo hivyo vitakuwa ni chachu sisi ya kutuhamasisha jinsi gani tunaweza kupambana hadi kufika chuo kikuu. Wito wangu na hasa wanafunzi zangu, sisi tulienda kule tulifaidika sote, tuwe wajumbe Ili kuwasilisha kwa wenzetu yale faida ambayo tulipata. Lengo na maslahi mazima ni kwenda kuhakikisha elimu na tunapata elimu bora na inatuondoa hadi vyuo vikuu. Asanteni.
First of all, I would like to thank you of Allah who give us good health and to see today without no problem. We must to thank you of Allah because King, He is King of King, Judge of Judge, Leader of Leader, President of President in the world. Then we must to thank you of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam because he is a good for all people in the world. So my name is Islim Abdullah Omar, ni mwanafunzi wa Kiwani katika skuli ya sekondari. Naam, hivyo tu.
In my side, my name is Masood Sultan. I'm student in Kiwani Secondary School. Also, I'm Form 6 right now. I prefer to speak Swahili language in order to communicate with you easier. Mr. Islim, Today tumekwenda Gombani katika maonesho ya vyuo vikuu.
Islim, naam.
Ni kipi hasa ulichofaidika katika safari yetu hii?
Kwanza kwa wale wanafunzi wote ambao hawakuhudhuria, walitamani kuhudhuria lakini ile chance wamekosa. Kwa upande wangu mie najisikia furaha sana kwa sababu nimepata faida tofauti tofauti, nimeongea na vyuo tofauti tofauti. Moja kati ya safari ambayo nilojifunza kuwa tunatakiwa tuwape hamasa ndugu zetu wale ambao wamefika form 4.
Safari kwa lina lengo gani?
Madhumuni ya safari hii au lengo ya safari hii ni kwenda kuona namna gani ambao wanafunzi tunatakiwa kufikia ile level ya elimu, kwa sababu ukiangalia maisha ya sasa, elimu kadri hizi siku zinavyoenda, elimu inabadilika. Kwa hiyo lengo na madhumuni ni kuwajengea wanafunzi ubunifu na uthubutu wa kuweza kusoma kwa bidii ili kuweza kufikia malengo yao mbalimbali. Na jambo la msingi ambalo tumepata kule ambalo tumefaidika nalo zaidi, kwa mwanafunzi yoyote yule ambaye atapita advance, mikopo ipo juu yake ukilinganisha na mwanafunzi ambaye amepasi form 4 alafu akaenda chuo moja kwa moja.
Mr. Islim, kutokana na faida mbalimbali tulizopata katika safari yetu hii, je, unatoa wito gani kwa wanafunzi wenzetu?
Wito kwa wanafunzi wenzetu, tujue tu kwa fursa zipo wazi kwa kila mwanafunzi. Kwa hiyo hatuna budi kusoma kwa bidii ili tuweze kufikia malengo yetu, na ikitokea nafasi kama hii kwa wanafunzi wenzangu, na washauri nao wawe kipaumbele katika kwenda kujifunza, kwa sababu kuna faida nyingi nyingi sana za kimaisha.
Asante sana.
Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Saleh Muhsin Haidar, ana aishu fi qaryat Kiwani Mshakweni ma auladi, ana talamidu fi madrasat Kiwani Sanawi, wa ana taqallam fi safi sadis thanawi. Fi hadha alwaqt uridu an atakallamu luhati swahiliya faqat. Baada ya hayo, kwanza tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia tukaenda safari yetu na tukarudi bado tukiwa tuko katika hali ya uzima na afya zetu, lakini jengine tukiwa bado tupo kamili, hakuna hitilafu yote iliyotokezea miongoni mwetu. Kwa hilo tunasema alhamdulillah. Lakini pili, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kwa kuona kwamba ipo haja ya kutenga siku maalum kuweza kuialika kila skuli kuweza kufanya ziara kwenda kule sehemu maalum iliyotengwa kwa ajili ya kupata mawili matatu kuhusiana na vitu maalum au mambo maalum ambayo yapo kwenye nchi yetu. Miongoni mwayo tumeweza kujifunza kwamba vyuo ambavyo vipo katika nchi yetu na ambavyo vipo nje ya nchi yetu. Hii kwetu sisi wanafunzi imetupa fursa na imetupa hamasa ya kuweza kusoma na tukajua kwamba somo gani ni bezi zaidi kutokana na hope yangu au interest yangu, nataka niwe dokta. Kwa hiyo ili niwe dokta, kuna somo gani napaswa ni bezi zaidi kwenye kusoma. Lakini pili, kipekee sasa naomba nishukuru uongozi wa skuli ya Kiwani Sekondari na wao kwa kuridhia na kutoa ruhusa kwetu sisi wanafunzi kwenda kule kwa ajili ya kutufunza. Kiukweli mimi niseme tunashukuru uongozi kuanzia mwalimu mkuu hadi wafanyakazi wengine wote, tunasema tunashukuru sana.
Kiukweli safari yetu imezaa matunda mengi. Naamini kwamba kupitia safari zetu sasa zile division 1 ambazo tuliahidi serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar sambamba na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinaenda kukamilika kupitia safari yetu ya leo, kwa sababu kuna mengi tumejifunza kutoka katika ziara ile, na niahidi tu kwamba wizara, lengo letu bado liko pale pale, wani zipo na ushahidi wa hilo utaonekana kuanza kupitia matokeo ya kidato cha nne ambayo tunatarajia watafanya mitihani yao Novemba inshallah. Baada hayo niseme asanteni sana, naomba kuwasilisha.
Hii ni Kiwani TV.